Tukifanya naye kazi akiona visa hivyo anasema hii ni michezo ya town. Kwingineko, wakazi jijini Nairobi wanalalamikia hali mbaya ya barabara kadhaa zilizo katikati na nje ya jiji kuu la Kenya. Kwa muda mrefu sasa, barabara nyingi zimekuwa na mashimo na kuharibu taswira ya jiji na mbali na kusababisha msongamano. Aidha, miongoni mwa barabara hizi za maeneo ya Kilimani, Kileleshwa, Jogoo Road na hata Parklands. Hata hivyo, kama Ben Kirui anavyoarifu, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja anasema mipango ipo ya taasisi husika za serikali kuendeleza ukarabati.
Barabara za jiji kuu la Nairobi zimegeuka kuwa mbovu, utakosea ni shamba lililolimwa. Taswira ya hali ilivyo ikiwa bayana katika barabara za Kilimani, Kileleshwa na Lavington, maeneo ambayo kwa muda yamekuwa ya kifahari.
Lakini Kilimani sasa ni shamba, tunaweza panda ndizi hapa na mtu akavuna. Hata unaweza panda viazi hapa. Mimi kama sasa ningepewa uwezo na serikali nipande mahindi hapa, ningevuna sitakuwa nanunua mahindi Nairobi.
Vile tunahangaika hapa kila siku tukipita hapa hapa, yani imekuwa shamba kabisa. Sijui serikali yetu na watu wanafaa kuchukua jukumu wa kutengeneza barabara wako wapi?
Baadhi ya maeneo, sehemu zote za barabara zimeharibika na kuwa hatari kwa madereva wanaotumia. Hali hii imezidishwa na ujenzi wa nyumba unaoendelea.
Hawa maengineers wenye wanajenga nyumba hapa Kilimani washughulike na hii barabara because hizi gari kubwa ndio zinaharibingi hii barabara.
Sio tu maeneo ya juu ya jiji, hali hii ikishuhudiwa katika barabara ya Jogoo, Kenyatta Avenue na barabara ya Nyerere inayoelekea katika mzunguko wa University Way. Katika barabara ya Jogoo, baadhi ya wakazi wamejitwika jukumu la kujaza mashimo katikati ya barabara.
Barabara imekuwa bovu, tumeweka masprint kutoka pale roundabout mpaka Likana, barabara ni bovu sana, mashimo ndio mingi. Masprini garage tunaweka masprini kama kitu kingine.
Hata hivyo, serikali ya kaunti imejiondolea lawama ya uwajibikaji, ikisema jukumu ni la taasisi za kitaifa kama vile mamlaka ya barabara za miji KURA. Licha ya hayo, Gavana Johnson Sakaja ameahidi kuwa kuna mipango ya kurekebisha miundombinu jijini kwa bajeti ya shilingi bilioni 11.
I saw a few days ago a video of vehicles hitting potholes very dangerously on Jogoo Road. And of course, all of those are directed to the county government, yet that is not a county road. That is a road under the purview of national agencies.
Vilevile, Sakaja ametangaza hatua zinazokusudia kushughulikia uharibifu unaosababishwa na shughuli zinazoendelea za ujenzi katika maeneo ya Kilimani, Lavington, Kileleshwa na maeneo mengine.
We have agreed with the ministry to really restore the glory of the city, as well as enhance the aesthetic value of many places.
Wakazi wa Nairobi na waendesha magari wanasubiri kuona ni lini ahadi ya kurejesha jiji katika ubora wake itatimia. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.